Hawa ni wafungwa katika gereza mojawapo nchini El Salvador. El Salvador ni kati ya nchi za Amerika Kusini ambazo zimeshuhudia vurugu na ghasia kutoka kwa magenge ya uhalifu. Mamlaka zinasema magenge ya MS-13 na Barrio 18 miongoni mwa mengine yana takriban wanachama 70,000 na yanahusika na mauaji, unyang'anyi na ulanguzi wa dawa za kulevya. Vita na mauaji ya mara kwa mara yanayohusishwa na magenge hayo yalisababisha vifo vya takriban watu 87 mwishoni mwa wiki. Rais wa El Salvador Nayib Bukele aliwaonya viongozi wa magenge hayo kusitisha mauaji. Wafungwa nao walitolewa kwenye seli zao, kupekuliwa na hata kupunguziwa chakula na baadaye kutoruhusiwa kutoka kwenye seli hizo. Mwaka jana tu taifa hilo lilirekodi mauaji 1140 yaliyosababishwa na magenge.